Huyu jamaa ambao unaita Boniface, Director J mama yake amemtembelea Director J kwa ofisi. Amekuja hapa, ameona mama yake amestuka, amekasirika. Akamwambia Director J, mbona utumia akili? Mbona unatumia mguu? Mbona unaleta mama yangu kwa hii station yako, ofisi zako? Mbona unaanika mama yangu kwa kamera? Mbona unaweka mama yangu kwa media? Mbona mnaweka mama yangu kwa mtandao? Mbona unaleta issue zetu hapa? Mbona issue hizi tungeongea nyumbani? Mbona issue hizi ungeniita tuongee ushago? Huyo ni Boniface anateta hivyo wakati umeingia. Na mimi nataka kumujibu Boniface na wale wanaume wako na tabia kama yeye, na wale wanawake pia wako na tabia kama yeye. Kama wewe umejua umeolewa kwa njia ya kisheria, kama wewe uko ndani ya ndoa na umeshapatikana bwana yako au bibi yako anakucheat au umejua, please vitu kama hizo usilete kwa mtandao. Kama unataka heshima, endeni umalize issue zenyu kifamily, kwa ushago au kwa wazazi wenyu. Sasa ukisanika hapa, ye mwenyewe nani alimuita? Boniface mwenyewe, ye mwenyewe alikuja hapa, alijileta mwenyewe. Hakuna mtu yeyote alimuita, wala hakuna mtu yeyote alimpigia simu. Ye alisema aliona Ruth anasumbuliwa na Ayub, na anasema Ruth ni bibi yake na ako na watoto wawili na yeye. So yeye alikuja hapa kama kutetea watoto wake ambao wako na Ruth. Boniface alijileta mzuri sana. Mpaka Director J alimuita, kama memory yangu si mbaya. Akamuita, boss, wewe ni nani na Ruth na nani nimekuleta hapa? Amesema mimi nimeona hii kitu kwa mtandao, ndio maana nimekuja hapa. The same same thing bila aliona mtandao. Mama yake pia aliona hizi vitu kwa media, ameona hizi vitu kwa YouTube, ameona hizi vitu kwa TV, ameona hizi kwa mtandao. Au kuna marafiki zake au watoto marafiki zake amekuja akamwambia kuna ABCD natendeka, au watoto wake amekuja kuambia kuna ABCD natendeka na ndugu yetu au natendeka na kijana wako. Ye mwenyewe akachukua hatua akakuja kujua ni ukweli au si ukweli. So bila ameona mama yake hapa akastuka. Anastuka na nini? Anasema mama yake amekuja kumwibisha, amekuja kuleta aibu hapa. Ye mwenyewe ndiye alileta aibu aje. Mpaka mama yake anamuita yeye ni mkahaba. Mpaka mama yake anamuita yeye ni malaya. Na ni ukweli anafaa akuwe na hizo jini. Kwa sababu gani? Kama Purity alioa na kisheria, mpaka mama yake anajua Purity, mpaka mama ya Purity anajua ameolewa. Kwa nini wewe unakuja kuanya na mtu ambao hujamuoa? Unakuja kuanya na mtu ambao mama yake hajui? Hiyo inaitwa nini? Sinaitwa umalaya, sinaitwa uzinaa, sinaitwa uchafu. Mama ya Boniface, kwa mama yote inilo amekuja hapa. Mama ya Boniface ako right. Kukuja kumtetesha mtoto yake, kukuja kumsomea, kukuja kumchapa. Hako sawa. Ameingia category namba ya 3 wa mama wa lawyer, mama mother in law ambao wako mzuri. Mama wa kwanza tunasemekana ni mama Albanas. Mama ya pili inasemekana ni mama ya Purity. Mama ya tatu inasemekana ni yeye. So yeye ndiye amekuja kuleta kitu najulikana hapa kwa Boniface, kwa sababu bila aliongelesha Boniface na bila alifanya ndio anatakikana. So ameingia top number 3 na bile itakuwa kwa sababu iko video inaendelea number 2 vile wanaendelea kuongea na vile pia Ruth alikuja akabehave mbele ya mother in law. So Boniface, hizi aibu hizi we mwenyewe ulijitafutia, aibu hizi we mwenyewe ulijiletea. Kwa sababu gani? Hakuna mtu alikuita kwa hii issue, hakuna mtu alikulika kwa hii issue, hakuna mtu alikupigia simu kwa hii issue. Ni wewe mwenyewe na akili zako na tumbo zako na pesa zako na nguvu zako ulijileta kwa Director J siku ya kwanza. Ukaingia kwa hii mess, ukaendelea kuingia mess, ukaendelea kuharibu jina yako, ukaendelea kuharibu sifa zako, ukaenda kuharibu heshima zako. Vitu umefanyia Ayub, vitu umewambia Ayub, vitu umefanya hapa ni vitu mtu kama uko na akili hawezi fanya. So wewe mwenyewe umejichimbia shimo, jibebe mwenyewe. Hapo ndo nasema.